Zinazoendelea za Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kukabili ufisadi nchini, ukosefu wa taarifa muhimu kuhusu kazi na mafanikio ya tume hiyo umetajwa kuwa mojawapo ya changamoto zinazokwamisha ushirikiano na umma. Akizungumza katika kikao cha kuhamasisha umma, mkurugenzi wa kitengo cha kuzuia ufisadi Vincent Okong'o amesema ingawa Wakenya wanauelewa wa kutosha kuhusu madhara ya ufisadi, wengi hawafahamu hatua ambazo tume hiyo imepiga katika kukabiliana na tatizo hilo.
Mita 2 hujaipea basi.
The Kenyan public is supporting the war against corruption. For your information, over 90% of Kenyans know what corruption is. They are willing to support the war. The challenge that Kenyans have is a lack of proper information and sometimes what I call public apathy, because sometimes they have the perception that a lot is happening and a lot is also not being done to ensure the war is effectively fought. I want to tell Kenyans that the EACC is committed to the fight against corruption. We are working very closely and we want to encourage them to report corruption. As we speak, in the last 5 years or so, we have recovered assets worth for 34 billion Kenya shillings. We have secured over 400 convictions in court. We are actually disrupted or averted the loss of 136 billion Kenya shillings, which could have otherwise been stolen. So we want to assure Kenyans that as EACC, we are playing our role to fight corruption.